Audiomack Australia ameshika namba 1, Tanzania namba 1, Israeli namba 1, Burundi namba 1, Norway namba 2, DRC namba 2, Kenya namba 2, Mozambiki namba 3, Qatar namba 4, Sudan namba 5, Denmark namba 7, Ethiopia namba 7, China namba 7, Berlin namba 14, Worldwide hapa 16, Ujerumani ipo namba 25.
Ujerumani.
Yeah, sio mchezo. Ehe, hapa Mapozi haipo hapa katika hii chati yote haipo. Hii hapa hii Mapozi haipo. Mpaka dakika hii Mapozi haipo.
Kwa hiyo Mapozi ni ngoma ya nyumbani hapa, sio ya mbele, sio international.
Sio international. Huwezi ukachukua Mapozi usema international. Sasa kama tikiti atasikiza nani? Eh,
Matikiti. Kwani mna matikiti mle ndani yametajwa eh?
Hujasikia bro au ndo namna gani? Matikiti yametajwa mle kabisa tena mengi tu. Sijui kudondoka sijui nani. Sasa ndo nini sasa?
H Baba Dudubaya walizungumza kwamba Bob Shmurda hajulikani, hata ukimpeleka kidimbwi pale sidhani kama anajulikana huyo.
Kitu kimoja wasanii wanaangaliana. Huyu anasema kama hamjui Bob Shmurda, huyu ni mshamba.
Sasa Bob Shmurda huyu ukimleta hata kidimbwi pale ukaweka matangazo hapa Dar es Salaam, kuna mtu anamjua? Hapa saluni yenyewe wote hapa vinyozi hapa hakuna anayemjua Bob. Wewe unamjua Bob Shmurda? Sasa hiyo kolabo gani? Sasa hiyo kolabo gani?
Ukiangalia alipoanzia kufanya mziki Bob Shmurda na hao wengine ni tofauti kabisa. Alafu ukiangalia ameshawazidi kwa kila kitu. Sio kwa uwezo, sio kwa kuimba, sio kwa viewers YouTube. Yeah, yupo namba 1 Bob Shmurda anaongoza. Yeah.
Huko mbele.
Huko mbele anaongoza.
Yaani mimi hapa sasa hivi nikiwaita wasanii 20 wa Bongo Flava nikawauliza Shmurda ni nani, inawezekana wana hip hop wakina Nikki wa Pili, Nikki Mbishi, kina Songa, kina Adamu Mchomvu ndo atamjua huyo Shmurda.
Harmonize kufanya collab kama hii, unadhani anaweza kapata labda manufaa kiasi gani?
Manufaa yapo kwa soko la nje. Si unajua lazima utarget, uwezo ukafanya kitu bila target zako. Yeye ametarget kwa soko la nje. Ndio maana amefanya ile kazi na kazi imeitika, kazi ni mzuri. Yeah.
Lakini najua hadi kuna waandishi wa habari hawamjui huyu. Kuna watangazaji hawamjui huyu Shmurda. Sasa uwezi ukaniambia ni international.
Kuimba Kiingereza ndio kutoboa?
Kuimba Kiingereza sio kutoboa. Inatokana na ngoma ambayo umeitoa. Umetoa ngoma gani? Unaelewa? Unaweza ukaimba kama watu sio sijui wanajifunza lugha alafu ikawa isiende. Na watu wanaangalia na mashairi mazuri na au nyimbo yake na ujumbe gani?
Hakuna lolote. Yaani mimi sijamuelewa kabisa huyu jamaa na flow yake. Yaani kuna msanii hata kama lugha huielewi, lakini anavyo flow unajua huyu ni mkali.
Hapa ngoja nikupe tu kitu kimoja hapa, angalia, uangalie chati ambazo anazoongoza Konde Boy mpaka midai hapa hii. Kwa sababu yupo mbali, hayupo hapa tena, yupo mbali kabisa. Yeah, ukiangalia hapa Audiomack Australia ameshika namba 1, Tanzania namba 1, Israeli namba 1, Burundi namba 1, Norway namba 2, DRC namba 2, Kenya namba 2, Mozambiki namba 3, Qatar namba 4, Sudan namba 5, Denmark namba 7, Ethiopia namba 7, China namba 7, Berlin namba 14, Worldwide hapa 16, Ujerumani ipo namba 25.
Ujerumani.
Yeah, sio mchezo.
Hapo Mapozi imeonekana, hebu tuone tena.
Hapa Mapozi haionekani hapa, haionekani kabisa Mapozi kwa sababu watu si wanaangalia mziki mzuri. Ehe, hapa Mapozi haipo hapa katika hii chati yote haipo. Hii hapa hii Mapozi haipo. Mpaka dakika hii Mapozi haipo.
Kwa hiyo Mapozi ni ngoma ya nyumbani hapa, sio ya mbele, sio international.
Sio international. Huwezi ukachukua Mapozi usema international. Sasa kama tikiti atasikiza nani? Eh,
Matikiti. Kwani mna matikiti mle ndani yametajwa eh?
Hujasikia bro au ndo namna gani? Matikiti yametajwa mle kabisa tena mengi tu. Sijui kudondoka sijui nani. Sasa ndo nini sasa?
Matikiti.
Nipe tafsiri yake hiyo kitu. Wewe unaweza kujua tafsiri yake ya matikiti?
Sifahamu, labda walioimba Mapozi ndio wanajua maana ya matikiti yanadondoka au
Melody zimeisha mjomba.
Melody.
Zimeisha. Huu sasa hivi ni mwaka wa Konde Boy. Na atapiga hat-trick tena huu mwaka huu. Utaniambia? Amini kwamba
Wewe ni vyema Big angetulia kidogo.
Atulie tufanye biashara zingine, lakini katika kuimba sasa hivi labda kina Mbosso msaidie kuandika tu.
Ngoja mwamba naye anipe maoni kidogo. Eh bwana, unaonaje rekodi kama hizi za Harmonize? Rekodi anazovunja Harmonize. Wewe kwa mtazamo wako unapata picha gani?
Niseme Harmonize anajitahidi hizi rekodi anazokuja nazo na rekodi anazozivunja kutegemea na juhudi zake. Sio Mungu kwanza amzidishie, Mungu amzidishie juhudi zake ziwe juu zaidi zaidi hapa alipo. I Made It inatoboa, inasikika world wide yote. Unaona? So wanaofuatilia muziki wanaojua Harmonize anafanya nini, Harmonize ni nani, Harmonize ana talaza gani. Unaelewa? Unapozungumza Harmonize ni kama tembo, mtu ambaye ameshapanda viwango. Hatuzungumzie kibongo. Yule sasa hivi yani tuanze naye ki East Africa kwenda mbele huko duniani. Walikuwa watu wanaojua muziki, ndio muziki Harmonize anafanya muziki huko, watu mbele duniani wajua huo muziki anaofanya Harmonize ni wa aina gani. Unaona? Sasa Harmonize ajitahidi, ajitahidi sana brother yetu, sisi tunampa hongera, pia tunampa support za kutosha, sharti kwake, si ndugu zake, si tupo kwa kuzipokea kazi zake. Kazi yoyote inayokuja sisi hatuwezi kuipinga kwa sababu yule ni mnyama, yule ni tembo. Wewe mwenyewe unajua mkubwa wa mbuga siku zote ni tembo. Sina nielewa.
Kwenye mbuga huko.
Kwenye mbuga mkubwa ni big elephant, ni tembo tu. Sina nielewa mzee. Wewe mwache tembo apasue seru. Anapasua seru, sio Serengeti, anapasua seru. Unaona? Anafanya vizuri.
Sawa. Goma linafanya vizuri mpaka Ujerumani. Mapozi haijaonekana Ujerumani, inaashiria nini?
Ngoma bwana inapotoka ina mapokeo mara mbili. Unaweza ukafanya chanya ama hasi. Naelewa? Na ngoma kama ya Diamond ya Mapozi, yeye ameimba kiaina yake na Konde Boy kaimba kiaina yake. Ukiangalia mziki wa Tanzania sisi hapa asilimia nyingi tunapenda sana Kiswahili kuliko Kiingereza.
Kibongo bongo.
Ehe, tunapenda sana kubezana kwa Kiingereza, tunabezana sana. Au wajui si na nini. Lakini ukiangalia ndio ngoma hizo hizo za international za Kiingereza, kwa sababu huwezi kuimba Kiswahili ukapenya mpaka kwenye nchi za watu kama hivyo, mataifa kama 8 au ngapi? Mataifa kama 8 ngoma yako inaenda Kiswahili, haiwezekani hata siku moja yani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mwanamuziki ambaye anafanya kolabo za ndani na ambaye anafanya kolabo za nje, nani hapo bora nani bora hapo?
Nani bora? Wote ni bora kwa sababu na yeye anasupport muziki wa Tanzania na anainua vipaji wa wadogo zake kina Jay Melody kama hivyo. Na yeye tu ameonyesha kusema motisha kidogo, kusema mimi nawapenda wadogo zangu wa Tanzania, tuishi nao vizuri, si unajua? Maana Konde Boy kashafanya sana. Kona hii kidogo anavuka boda anaenda nchi za watu kwenda kujitafuta.
Sawa. I Made It ndio kama hivyo imeshaenda viral. Kuna yule mwanamuziki wa Kenya yule anaitwa nani yule?
Yule Bensoul.
Sawa. Umeonaje madini ya yule msanii wa Kenya kwenye hii ngoma?
Katika ile ngoma mimi nimependa sana alivyopita Bien kwa sababu amesimama, amejitutumua, ameonyesha uwezo wake. Kwa sababu Bien sio mtoto mdogo ujue. Mistari yake sumu. Na ukiangalia mle pale Bien katembea ujue. Katembea kinoma.
Kwenye hii ngoma nani kafunikwa humu?
Hii katika ngoma hii
nani kafunikwa humu kati ya
Bob Shmurda na Bien? Bien katembea wewe, Bob Shmurda humu kazikwa. Humu kazikwa.
We Bobu kafunikwa?
Kafunikwa. Bien katembea bro. Asikwambie mtu Bien katembea.
Wengi wanatoa maoni kwamba Harmonize japo ndio mwenye ngoma ndio amefunikwa na hawa jamaa wa kongwe wa Ruga wenyewe.
Kufunikwa kwa sababu gani? Konde Boy hajapiga verse kubwa. Yeye ameimba chorus, ndio?
Kidogo tu pale kawaachia washikaji.
Yani wapigane wao wawili, wapigane wao wawili, waonyeshane ubabe, nani bingwa? Unaona? Ukiangalia Bob Shmurda kaimba katika ile nyimbo, yeye kaimba kipande kirefu juu Bob Shmurda. Kaimba kipande kirefu. Lakini Bien zile dakika 2 ama 3 alizozipiga 4 zile. Sikiliza hiyo ngoma utasikia. Yeah, utapata madini kabisa.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.